Mpaka kwa afya za watoto tunawaleta kwenye Alka Charcoal. Hapa ndio sehemu ambapo tutakutana nao. Lakini pia tutatoa mfano hapa hapa. Naomba nanili. Tutatoa mfano hapa hapa kwa namna ambavyo moto ukiwaka umewaka. Alka Charcoal. BABA LEVO. Hawa vijana wataniweza kwa kweli. Naonea huruma sana. Niko kwenye Alka Charcoal. Sasa hivi naungana na dunia. Naomba mniletee jiko. Tunapika hapa maharage tuone. Mpaka presi inaisha maharage yameiva. Alka Charcoal. Mimi naomba ndugu waandishi wa habari muendelee kuniunga mkono, kwa sababu nyie mlinitengeneza nikakua. Nimekuwa katika level ambayo this time naungana na dunia kwenye kuokoa maisha ya watu. Mimi nilikuwa sitegemewi, hata nyumbani kwetu nilikuwa ni mtu ambaye nikitaka kuongea chochote, kaa kimya, acha wenzako waongee. This time dunia inanisikiliza katika namna moja au nyingine kuokoa maisha ya umma kwa kutumia Alka Charcoal. Alka Charcoal ni mkaa wa kutengeneza ambao unaenda kuokoa maisha ya mamilioni ya watu hapa Tanzania. Ukikutana na mtu anatumia kuni, ukikutana na mtu anatumia mkaa wa kawaida, jua kwamba anahatarisha maisha yake, kwa sababu moshi unaotoka kwenye kuni, moshi unaotoka kwenye mkaa wa kawaida, madhara yake ni makubwa sana kwenye afya ya jamii. Alka Charcoal ndio shimo, ndio mchongo, ndio njia nyingine mpya ya kuweza kutusaidia kuokoa maisha ya umma ambayo ilikuwa inateketea kwa sababu ya moshi wenye sumu. Narudia, nimetoa box hizi ambazo kila box moja ina piece 36, ambazo hizi box hili box moja lina uwezo wa kufanya kazi kuliko yale magunia ya lumbesa. Maana kuna magunia yale lumbesa, yale magunia ya lumbesa matatu kwa boksi moja. Kwa hauna haja ya kwenda kununua lumbesa kwenye mabaskeli. We nunua hizi boksi zako tatu, weka ndani, uone utaweza kutumia mpaka miezi mitatu, miezi minne. Boksi 300 naenda kuzigawa kwa watoto yatima kwenye sehemu zenye mahitaji makubwa ya mkaa na kuni. Naenda kuwagawia ili wawe moja kati ya mabalozi wa kutumia mkaa ambao umepakiwa vizuri lakini unawaka kwa muda mrefu. Alka Charcoal. Sio kama kuna chochote mama ambapo tunataka kuongezea.
Umemaliza?
Nimemaliza sifa hizi hapa. Unatunza mazingira kama nilivyowaambia, mazingira yetu ya chini na ya juu, tunasema hali ya hewa haina moshi, lakini pia packaging yake kama mnavyoona jinsi ilivyo, lakini unawaka mara masaa matatu mpaka sita zaidi. Yani kama mkaa wa kawaida ulitakiwa uwake lisali moja, hapa sisi huo mkaa utadumu bila kuisha kwa masaa 6 zaidi ya mkaa wa kawaida. Alka Charcoal. Lakini hauna cheche. Nimwambie ni kuhusiana na namna ambavyo hauna cheche yoyote kusema kama utakuwa unatatalika ndani, hakuna. Mara kuna mikaa mingine mara unasikia huu mti utakuwa ulitambaliwa na nyoka kwa sababu ya cheche, lakini hapa hamna cha kutambaliwa na nyoka wala nini. Huu ni mkaa ambao wenyewe umetengenezwa kwa material ambayo yana uwezo wa kuzuia cheche. Kiasi kidogo kinatoa nishati kubwa, ni kwa sababu huu unawaka kama gesi. Mkaa huu unawaka kama gesi. Kwa hiyo zile centigrade za kuchoma inachoma kama gesi, na mnajuaga gesi inachoma mpaka chuma kinaungua kinayeyuka. Hapa kwenye Alka Charcoal ni gesi.
Hauna moshi kabisa, hiyo nimeshazungumza. Ni salama kwa afya na nimezungumza namna ambavyo mikaa na kuni zilivyokuwa ni hatari kwa afya za binadamu, lakini umefungashwa kwenye boksi zuri na nyinyi ni mashahidi. Mimi hapa nikibeba hivi, mtu akajua nimebeba biskuti, kumbe huu ni mkaa. Mtu akajua nimebeba pipi, kumbe huu ni mkaa. Namna ulivyofungashwa katika boksi ambalo kiuhalisia kwa namna moja au nyingine unaonesha usalama na usafi wa hali ya juu. Ndio maana nimesema hata mtu mwenye V8 sasa hivi unaweza ukamtuma mkaa. Usimtume mtu mwenye V8 mkaa akakwambia taubebaje, hapana. Huu anaweka siti ya mbele na anaweza kwenda nao popote pale. Alka Charcoal. Na waomba wa Tanzania, na waomba wa Afrika, tuungane kwenye kusafisha mazingira ya dunia yetu. Tuungane kwenye kulinda afya za watu wetu. Tuungane kwenye watu ambao tumejitolea kwa namna moja au nyingine kuisaidia dunia kuwa sehemu salama ya kuishi kwa kusafisha mazingira na kulinda mazingira yetu. Alka Charcoal ni moja kati ya nembo ambayo Tanzania itakuja kuitegemea na itakuja kuipa heshima kwa sababu ya matokeo yake chanya kwa watu ambao watatumia mkaa huu. Kwa kusema hayo machache, naomba niruhusu maswali kutoka kwenu. Naombeni jiko. Alka Charcoal. Umeona jinsi? Umeona hii? Kuna moshi hapa. Tushazoea moshi hapa, mtu ungekimbia. Alka Charcoal hii hapa. Na ukiwaka huu tunaweza tukafanya press hapa miezi mitatu. Nakwambia si Alka Charcoal hapa ndio umeshawaka hapa. Hauzimiki, ni kuunguza tu. Kwa ukipika maharage hamna mambo ya kumwambia mtoto nenda kaongeze mkaa. Hakuna kuongeza mkaa. Hapa ni wenyewe unawaka mpaka mwisho. Bwana wekeeni hapa ili baadaye tusije tukaja kulaumiana. Oh, Baba Levo alikuwa anaongea sana na nini. Hii hapa. Alka Charcoal. Alka Charcoal. Kuna mtu yote ana swali?
Kwanza ungetuambia gharama za Alka Charcoal ni shilingi ngapi kwa boksi moja?
Gharama za Alka Charcoal kwa box moja lenye piece 36 kwa mtaani itakuwa inauzwa 15,000. Kumbuka mkaa ambao umeununua wewe kwa 15,000 Alka Charcoal ni sawasawa na mkaa ambao utakuwa tupige 15 mara 6 ni 90. Yaani mkaa wa kawaida ukinunua wa 90,000 ni sawasawa na boksi moja la Alka Charcoal la 15,000.